Ajenda yetu kuanzia sasa ni bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Kwa sababu tuungane twende kwenye uchaguzi kwa mazingira ya sasa ili iweje? Ili iweje? Taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar juu ya uchaguzi mkuu wa 2020 inasema hivi: wakati wa uchaguzi Zanzibar, Pemba ilikuwa na zaidi ya vituo 158 kama sikosei. Siku ya uchaguzi tume ilifunga vituo vya kupigia kura na kuhesabia kura 140. Pemba nzima vikabaki vituo 18 tu. Kwa wale wanaosema tuungane twende kwenye uchaguzi, tuwaulize ili iweje? Ili iweje? Tutakuwa tayari kuungana na yeyote yule na chama chochote kile ambacho tunakubaliana kwenye masuala haya ya msingi. Tukifanikiwa kupata mageuzi haya, kutakuwa na uwanja mkubwa wa kushirikiana kwenye chaguzi zitakazokuwa huru na za haki. Sasa hivi tukishirikiana tukaenda kwenye uchaguzi pamoja, tunaenda kuliwa vichwa, watu wetu wanaenda kuuawa, kura feki zinaenda kujazwa vituoni, watu wanaenda kuumizwa na tunaenda kuibiwa ushindi. Tushirikiane na tutashirikiana yeyote atakaye kuwa kwenye msimamo mmoja na sisi kuhusu masuala haya, kuhusu kutafuta mabadiliko ya msingi katika mfumo wetu wa uchaguzi. Tulipata mbunge mmoja jimbo la Kasi Kusini, Aida Khenani. Miaka mitano kabla, kwenye uchaguzi mkuu wa 2015, tulikuwa na wabunge 72.